Kutoka mkoani Manyara leo kijana mmoja aitwaye Ibrahimu Nicodemus ameuawa na binamu yake aitwaye Thomas Amsi mtaa wa Sawe kata Maisaka la Babati mkoani Manyara mara baada ya kumkuta binamu yake akifanya mapenzi na mke wake chumbani kwake. Akizungumza na Wasafi FM, mwenyekiti wa mtaa huo Michael John hapa amekiri kutokea kwa tukio hilo na anaeleza hali halisi jinsi ilivyokuwa.
Chanzo cha kifo chake ni kwamba alipigwa kisu na ndugu anaitwa Thomas Hamsi. Wote ni vijana wa hapa Sawe. Tukio lililosababisha kifo ni tukio la mapenzi, tukio ambalo Bwana Thomas akidai kwamba alimkuta Ibrahimu akifanya suala la mapenzi na mke wake, na katika hali ya kurukushani kukawa na beseni na vyombo ilianguka chini, ikawa na kisu, akachukua ile kisu ndipo akamchoma marehemu na hatimaye kikamletea kifo chake. Baada ya kufanya tukio, yeye mwenyewe alikwenda akajisalimisha kituo cha polisi na kutoa taarifa polisi kuwa amefanya tukio hilo alilolifanya. Na baadaye mimi mwenyewe majira ya saa 3 za usiku nilifika polisi kwenda kuzungumza na aliyefanya tukio, ni nini kilimsababisha mpaka akafanya tukio. Ndo akanieleza kwamba alimkuta marehemu akiwa anafanya mapenzi na mke wake. Kwa hiyo hicho ndicho kilichomsababisha akapatwa na hasira, akachukua kisu akamchoma, ndio kifo cha huyo kijana, ndio sababu ya kifo chake. Marehemu na mtuhumiwa ni mtu na binamu yake, ni mtoto wa mjomba na mtoto wa shangazi, ambao wote wanakaa sehemu moja, wote ni majirani, wanaishi sehemu moja, ni watoto waliozaliwa sehemu moja. Kweli mimi kama mwenyekiti nimejaribu kukaa na familia na jamii kuwashauri kwamba inapotokea jambo kama hili wasichukue sheria mkononi, wafuate taratibu, watoe taarifa kwa matukio kama hayo, ili sisi serikali tuko tayari muda wote na wakati wote kuweza kutoa msaada kwa mtu yote anayehitaji msaada, lakini sio kwa kutumia sheria kama hizi na hatimaye kupoteza maisha ya mtu. Kwa kweli ni kitendo kibaya, ni kitendo ambacho tunakilaani sana katika eneo letu na si eneo letu na pengineko pote. Kwa hivyo tunaomba jamii yote kwa kweli inaposikia taarifa hii waache tabia kama hizi. Ni vizuri wakafuata taratibu za kisheria tu ili sheria ifuate mkondo wake.
Pia tumefanikiwa kuzungumza na mama wa marehemu Agnes Yona ambaye amesema kuwa amekuja kujua kifo cha mtoto wake mara baada ya kuambiwa na mwenyekiti wa mtaa huo wakati akiwa anaenda kwenye shughuli zake.
Sikuona chochote japo nyumba waliofanya matukio ni hiyo hapo. Nilikuwa niko hapa na menya, kuna ndizi iko hapo ya kupika ya chakula. Sasa baada hapo mtoto wangu akawa alikuwa amekuja tu hapa nyumbani, tukaongea ongea tu, anafanyaga kazi huko ya kuchezesha puli hapo kijiweni. Aliniambia tu, mama, leo nilichezesha puli asubuhi, niliitwa na mtendaji kesho ofisini. Nikamwambia lazima ukasikilize wito. Baada ya hapo akaondoka. Wakati ametoka nje, sikujua alielekea wapi. Mimi nikajua amerudi kwenye kazi zake. Ndio baadaye kidogo tu kama nusu saa. Kama nusu saa tu ilipopita hivi, nikawa nimemtuma kuna mtoto wangu hapo kijiweni ameenda kuniletea kuna viungo fulani ya kuweka kwenye chakula. Ndio kidogo huyu mwenyekiti ametokea huko juu, yeye na mkubwa wake na huyu aliyeua mtoto wangu. Nikasikia yule kaka mtu akawa anasema, aisee, ameua. Ameua. Mimi saa hiyo namuona huyu mke wa nani wa huyu aliyemuua mtoto wangu ametokea chooni. Ametokea chooni pale. Akawa amezunguka akarudi zake hivi. Sasa mimi nilivyoona wanasema vile na yule kaka amepaniki, nikasema labda ni huyu mwanamke kamuua mume wake huku ndani au ni nini. Ndo nikamwambia kuna mwenzangu nilikuwa naye, nikamwambia hebu twende tupandishe huku juu kuna nini. Ndo nafika pale mwenyekiti akaniambia hivi mauaji yanafanyika hapa hata wewe hujui? Nikamwambia mauaji ya nini, nani amekufa? Akaniambia si mtoto wako Ibra amechomwa huku ndani kisu.
Hapo ndo nafikiri nililia kidogo nikarudi.
Kwa upande wao mashuhuda wa tukio hilo nao hawakuwa mbali kuzungumzia tukio hilo.
Marehemu alikuwa huku ndani na mama yake, akatoka nje, nikawa nimeshika kamba ya nguo inayoanikwa nguo hapo. Basi mtuhumiwa akamuita marehemu, Ibra njoo tuongee. Mimi sikujua kilichoendelea, nikaondoka nikaelekea kwenye kikundi, sababu nilimkuta mume wake, sikuweza kusema shida yangu. Nikarudi nikaenda kwenye kikundi. Nilipofika kule kwenye kikundi ndo nikampigia mama wa marehemu simu kwamba naomba shilingi 10,000. Akaniambia njoo chukua. Wakati nimekuja kuifuata ile hela, nikachukua ile hela hapa nikarudi kule sasa. Nikamuita mama Michelle ambaye ni mke wa mtuhumiwa. Nikamwambia mama Michelle, naomba maji ya kunywa. Akanipa. Alivyotoka ndani ametoka na maji yenye kuweka kwenye jagi jeupe na mkono huu amebeba dekia. Basi mimi nikanywa yale maji, nikamwambia naomba shilingi 5,000, ile hela ulionipa haikutosha. Akanipa, akaniambia kwa nikuongezee hela, nikamwambia niongezee. Akaingia ndani. Alipoingia ndani akatoka na hiyo hela, nikamwambia vipi, Toma yupo? Akanifanyia yupo. Basi mimi sikutaka kuendelea, nikachukua ile hela nikaondoka, kwa sikujua kilichoendelea. Baada ya dakika kama 10 tumetoka kwenye kikundi, ndo tunamuona mtuhumiwa anakimbia. Nikawauliza wenzangu, vipi, mbona huyu anakimbia? Mmoja akajibu, ai, itakuwa ni mambo yao ya kamari. Basi sisi tukaendelea kupandisha. Wakati tunafika hapo juu mashineni, ndo tunaona sasa wananchi wakikimbia wanaelekea huko nyumbani kwa marehemu.
Mnamo wa saa 11 hivi nilipigiwa simu na askari kwa jina anaitwa Jim, akajitambulisha kama askari. Baada ya hapo akaniambia, ndugu Thomas unamfahamu? Nikamwambia ndio. Akaniambia kwake unapajua? Ndio. Nani wako? Nikamwambia mdogo wangu. Nikamwambia hebu nenda kwake, amesema kwamba kuna amemchoma mtu kisu akiwa ndani kwake, hebu nenda ukafanyaje, ukaangalia kama huyo mtu ni mzima au sio mzima. Basi baada ya hapo mimi nilichokifanya nikamtafuta mwenyekiti wa mtaa, nikaenda nikamwambia mwenyekiti hizo habari, tukaja kwenye nyumba ya Thomas. Basi tulifika na mwenyekiti tukakuta huyu bwana yuko chini. Basi mwenyekiti akapigia watu wakafika kwenye hilo eneo, basi wakamchukua wakampeleka hospitali.